Ukizungumza ulitaja kwamba wakati mlipoanza, kwanza mlianza kwa kuwaokoa watoto ambao kurescue wale watoto ambao wanaishi na ulemavu. Kituo chenyewe kilipoanza Utugi Angels kilianza hapa tulipo sasa hivi au sehemu nyingine?
Ilianza hapa hapa.
Hapa hapa mlipo. Na watoto wa kwanza kuokoa na kuwaleta katika kituo hiki walikuwa ni wangapi?
Ilianza tu na mmoja, hatukuwa tunajua kama itakuwa a big thing.
Kwa hivyo safari ilianza na watoto wangapi wakati ambapo mlianza? Wale ambao mmoja.
Tulianza tu na mmoja juu tulikuwa tuna integrate tu mtoto kwa familia yetu. It's like uko na chakula unaweza lisha mtu, unaweza why, kwa nini asuffer ako uko nje?
Mvisha, kumwelimisha.
Hivyo ndivyo tulianza na with time ikakua.
Na najua wengi wanauliza kwa nini jina Utugi. Labda tueleze kwa majina yote dunia hii, ulimwengu huu, mkachukua Utugi Angels Community. Labda Utugi ina maana gani?
Utugi inamaanisha grace, sufficient amazing grace. Na Utugi ndio imesustain hapa. Utugi means amazing grace. And it's like taking care. It's like tunaweza sema kama ku take care of, caring, giving out, reaching out, but the grace of God is sufficient. Na ukweli ambayo Mungu aliponipea hii kazi aliniambia atakuwa nasi, na hiyo grace ndio imetu keep through. Na sikuwa pia nataka kuita wale watoto walemavu, ndio nikawaita angels. Juu nilijua ile kitu yote iko kwa hii dunia iko within the purpose of God. And those were angels sent, walikuwa wametumwa na wako juu ya Mungu anataka wawe, ili pia ape watu kama sisi kazi. You know, the grace of God is sufficient. Ili kukuwe na ile kufikiriana, yeah? Ili atupate pia baraka.
Na katika shughuli za hapa, manake hapa ndipo nyumbani unapoishi wewe mzee na watoto wako, na hapa ndipo nyumbani kwa watoto wanaoishi na ulemavu ambao uliwachukua wewe ukawaleta hapa nyumbani kwako ili uweze kuwalea na kuwasomesha, kuwalisha na mambo yote ambayo mwanadamu wa kawaida anafanya kila kunapokucha. Lakini najua katika kila safari bila shaka kuna changamoto. Labda tuzungumzie tu baadhi ya changamoto ambazo umepitia katika miaka hiyo 11 ambapo umekuwa ukijihusisha na shughuli hii ya kutoa huduma kwa watoto hawa wanaoishi na ulemavu.
Ile changamoto ambayo ilinikalia sana ni mambo ya kufua nguo. Juu wakati nimekuwa before nilikuwa naweza maybe kuandika wasichana wa kazi, na nilikuwa pia nafanya kazi. Na hapa kazi ya hapa ilikuwa mingi sana with time. Juu ambao kazi ya ulemavu iko na uchafu mingi sana. Na kwa hivyo hata kuandika watu ni challenge. Juu watu wengi wanaona hiyo kazi ni chafu zaidi. Na tulifanya hiyo kazi miaka mingi, tuliosha na tulifua. Na kazi ya kufua mpaka wa leo ni kazi mingi pia. Kuweka cleanliness ambapo watoto wanalala. Juu it's a messy, tunaweza sema ni place inakuwa messy juu ya the nature ya watoto ambao tunalea. Haijakuwa rahisi. Maybe with